Tunayo kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanawake wetu wanaondokana na hali ya kuwa tegemezi, wanatoka sasa kiuchumi. Akiunganisha korosho alizolima, akiunganisha mbaazi alizolima, aunganishe na cherehani alionayo, aunganishe na zao la alizeti atakalo kwenda kulima, mwisho wa siku awe mwanamke ambaye siye mtegemezi. Kwa misingi hiyo, kazi bado tunayo na safari ni ndefu. Kikubwa ni kutupa utulivu. Mkitupa utulivu, tutapata fursa nzuri ya kufikiria nini tufanye, nini kiongezeke, nini turekebishe ili mambo yaweze kwenda barabara. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu wanawake wenzangu, mimi natamani kusema kwamba tuendelee kujibidisha kwa hali na mali. Mwanamke mzuri, mwanamke anayeng'ara, mwanamke atakayependwa na mume wake na familia nzima katika mazingira yanayomzunguka ni mwanamke yule anayejitoa katika kufanya kazi. Hebu niambieni wanawake wenzangu, mmeolewa kwenye mume mmoja, mko wanawake wanne. Yule mwanamke anayejitoa kufanya kazi sawa sawa, si ndio anayekuwa kipenzi cha familia? Kwa hiyo sasa mwanamke sasa hivi tunasema wanatuficha ficha tu wanaume hawapendi sababu ya mfumo dume, lakini wanawake sisi katika familia zetu ndio viongozi. Utakuta jambo dogo baba anakuja analilia, mama fulani hapa tufanyeje? Maana yake wewe ndio mwenye maamuzi, wewe ndio mwamuzi na wewe ndio mwenye solution ya mambo haya.